Katika darsa yetu iliyopita tulitazama asarfu lughatan, kisha tukatazama asarfu listilaha, lakini kadhalika leo tutakwenda kutazama maudhuu sarfi. Sarfa maudhui yake ni nini? Inahusu majina ya lugha ya Kiarabu, lakini majina hayo almutamakina, yenye tabia ya kubadilika badilika, na inatafiti vitendo vyenye tabia ya kubadilika badilika. Kadhalika haitafiti katika asmaul mabiniya, katika majina ambayo ni mabini. Vile vile sarfa haina mpango wa kutafiti majina ya Kiajemi, wala sarfa haishughuliki na vitendo vilivyoganda, na wala sarfa haina mpango wa kutafiti harufi kwa aina zake tofauti tofauti. Vile vile sarfa inakuwa haikubali kutafiti katika neno ambalo lina harufi moja au neno lenye harufi mbili, bali hilo neno lenye harufi mbili ikiwa kama zitakuwa zimeondoshwa baadhi ya harufi zake. Darsa lijalo tutakwenda kutazama thamaratu sarfi, matunda ya ilmu ya sarfa ni nini, matunda yake insha Allah. Ikiwa watu wanafadhili mamisi wanatembea uchi wamevaa vichupi, ikiwa watu wanafadhili mchezo wa ngumi na masumbwi kwa mapesa mengi, ikiwa watu wanafadhili mipira tena kwa mapesa mengi kabisa, na mambo mengine mengi machafu machafu na ya hovyo na yasiyofaa, vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Najua wapo watu wenye mioyo wanaoguswa na hili, wapo na wanaofanya hili insha Allah, sisi tunajua wapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kila kile ambacho ndugu yangu unajua hiki kikiwepo studio, basi studio itakuwa ya kisasa zaidi. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Tunahitaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vyombo vyetu vimechakaa sasa, ni muda mrefu vimekuwa vikitumika, kwa hiyo vimechakaa, tunahitaji kupata vingine biidhnillah, majambo yaende vizuri. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa yetu katika fani ya sarfa, Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tunaingia katika darsa yetu ya sarfa, lakini mara kadhaa tumekuwa tukipeana maneno mawili matatu kwa lengo la msingi ya kujengana vema katika uelewa, ufahamu na ujuzi ulio sahihi wa maneno ya Allah na maneno ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Lakini kadhalika niwakumbusheni mnamo tarehe 16, kwa maana siku ya Jumapili hii iliyo mbele yetu, insha Allah itakuwa ndio ile siku ya munakasha adhim kabisa utakaokwenda kufanyika pale katika jiji la Tanga katika uwanja wa Tangamano biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapo al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra atanyosha vizuri kabisa kwa wale ambao waliopinda pinda, yani kwa maana wale ambao wanaohisi katika kitabu cha Maulidul Barzanji kuna uongo, watakwenda kuwekwa sawa kikamilifu, na wale ambao wanaohisi katika kitabu cha Maulidul Barzanji kuna ushirikina, watakwenda kuwekwa sawa, kwa sababu qillatul ilmi afatun fi dini, ya kwamba ukiwa na uchache wa ilmu ni kuleta matatizo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yapo maneno nataka balagha, yapo maneno katika kitabu cha Maulidul Barzanji anataka sarfa, yapo maneno katika kitabu cha Maulidul Barzanji yanataka bayani, yapo maneno yanataka maani, yapo maneno yanataka badii, yapo maneno yanataka urud, yapo maneno namna alivyoyaweka bwana mkubwa Jaafarul Barzanji yanakwenda na saj'i pamoja na alqafia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo mahala Sheikh Sabasib al-Kubra atakwenda kuweka majambo wazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo niwaambieni tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tusubirie mazuri kabisa na ladha ya hali ya aina yake. Zitatembea ala si za kitoto siku hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni insha Allah. Ndugu zangu, katika darsa yetu iliyopita tulitazama asarfu lughatan, kisha tukatazama asarfu listilaha, yani sarfu fil istilah, katika istilah. Kilugha tulisema nini? Atahwilu wataghyir. Lughatan tulisema katika hali ya namna hiyo, lakini kadhalika kiistilahi tulisema ni nini? Ilmun yabhathu an abniyati alkalimati alarabiyya, ni ilmu maalum ambayo miongoni mwa kazi zake inatafiti majengeo ya maneno ya lugha ya Kiarabu wa sighatiha, na matamko yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio inatafiti katika majambo ya hali ya namna hizo. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kila lenye kheri. Lakini kadhalika leo tutakwenda kutazama maudhuu sarfi, kwa maana maudhui ya ilmu ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sarfa maudhui yake ni nini?
Tunakwenda sawa? Kama tulivyoona katika darsa ya mustalah, ina maudhui yake. Maudhui yake ni nini? As-sanadu wal matnu. Sawa, ni kuangalia sanadi na matini, ndio maudhui yake. Tunashangaa sasa, sijui watu wameingizaje ilmu ya mustalah katika sheria. Kuna vichekesho hapa, yaani ni hatari sana. Basi kadhalika vile vile katika ilmu ya sarfa ina maudhui yake. Maudhui yake ni maudhuu sarfi, kwa maana maudhui ya ilmu ya sarfu ni nini? Yakhtassu ilmu sarfi au sarfi bil asma'i al-arabiyati al-mutamakkina, inahusishwa au inahusu ilmu ya sarfa, inahusu nini? Bil asma'i al-arabiyati al-mutamakkina, inahusu majina ya lugha ya Kiarabu, lakini majina hayo almutamakkina, yenye tabia ya kubadilika badilika. Yani alasmaul mutamakkina, majina yanayobadilika badilika ndiyo ambayo sarfa inayatazama hayo, kwa sababu sarfa ina kitu kinachoitwa tasrifi, kwa kuangalia mabadiliko ya neno, hatua zake, maana zake, taratibu zake, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kukaa katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini si kwamba inatafiti majina tu almutamakina peke yake, la, lakini ilmu hii inatafiti nini? Lakini wal af'ali almutasarrifa, na inatafiti vitendo vyenye tabia ya kubadilika badilika. Kitendo kikapata fi'lu madh, kikapata fi'lu mudhari, kikapata fi'lu amri. Sawa, hii ndiyo sarfa inatafiti al-af'alu almutasarrifa, kwa maana vitendo vyenye tabia ya kubadilika badilika katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika fala yabhathu fil asma'i almabniya, lakini kadhalika haitafiti katika asmaul mabniya, katika majina ambayo ni mabini. Alasmaul mabniya manake ni majina yaliyojengewa, majina ambayo hayabadiliki, yanabaki hivyo namna ya livyo. Sawa, tunakwenda sawa. Tena alasmaul mabniya, fil asmail mabniya, katika majina ambayo ni mabini, kadhamairi, kama dhamair, ana huwezi kuisarifisha kisarfa ukasema aslul kalima sijui nini nini, ikatokea ana, inabaki hivyo hivyo ana. Huwa itabaki hivyo hivyo huwa. Hiya itabaki hivyo hivyo hiya. Anta itabaki hivyo hivyo anta. Hizi ndio zinaitwa dhamair, ambayo sarfa haina mpango wa kutafiti hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika wala fil asma'il a'jamiyya, wala vile vile sarfa haina mpango wa kutafiti majina ya Kiajemi, kwa maana majina yasiyo ya Kiarabu. Kuna mtu anaitwa Huihuiye, huyo haingii katika tasarrufat, sarfa inamkataa wala haitaki kumtafiti Huihuiye wa nini, sawa. Lakini kadhalika kuna mtu anaitwa Mseremba, sarfa haimtaki Mseremba kwa sababu haina haja ya kumtafiti Mseremba. Una maana gani kuanza kumtafiti mtu anaitwa Mseremba sijui na nini na nini, sawa. Na mfano hayo na majina mengine mengi, ka Yusuf, kama jina la Yusuf, ili ni ismu min asma'il a'jami, ni katika majina ya Kiajemi, sio jina la Kiarabu. Kwa hiyo sarfa inatafiti lugha ya Kiarabu, majina ya lugha ya Kiarabu na yasiyo mabini ndiyo inafanya tafiti zake huko, lakini majina yakiwa nje ya majina hayo haina mpango wa kutafiti hayo, sawa. Wala fil af'ali lgamida, wala sarfa haishughuliki na vitendo vilivyoganda, yani vimekaa hivyo hivyo, havina mpango wa kwenda kwenye madhi, havina mpango wa kwenda kwenye mudhari, havina mpango wa kwenda kwenye amri, vimebaki vile vilivyo, ndio viko hivyo hivyo. Sarfa haina mpango wa kutafiti mtu wa namna hiyo, yani kitendo cha namna hiyo sarfa haina mpango wa kukitafiti, sawa. Kaasa, kama vile kitendo nasema asa, huenda. Kwa hiyo hakuna mudhari ya kusema ya asa, hakuna hiyo, au kasema isi, hakuna hiyo, inabaki hivyo asa asa, hivyo hivyo, sawa. Walaisa, na neno laisa kitabaki tendo ni hivyo hivyo, laisa laisa tu, Haiwi yalyasu, haiwi hivyo, wala ilisi haiwi hivyo, itabaki ni laisa laisa tu katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo sarfa haina mpango ya kutafiti hivi vilivyoamua kukaa hivi, havitaki mabadiliko wala tasarrufat. Sarfa haitafiti katika majambo kama haya. Hii ndio maudhui ya sarfa, sisi tunakwenda sawa hapo? Naam. Wala fil hurufi bianwaiha almukhtalifa, na wala sarfa haina mpango wa kutafiti harufi kwa aina zake tofauti tofauti. Kwa maana itafiti fi harfu jarri afu useme aslu kalima fi si sarfa inasema we kwa sababu ni harfi kwa aina yako we tunakuacha uendelee hivyo ulivyo, hatuna haja ya kutafiti katika mazingira kama haya. Hii ndio maudhui ya sarfa, maudhui yake ipo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa hapo? Wala yujadu tasrifu fi kalimati taqillu ahrufuha an thalathati fi asliha, na anasema na wala haipatikani tasrife, yale mabadiliko mabadiliko na hatua kadha wa kadha, fi kalimatin, katika neno ambalo taqillu ahrufuha, zinapungua harufi zake, an thalathati fi asliha, yani zinapungua harufi zake katika harufi tatu za asili. Kwa mfano, likiwa neno lina harufi ngapi? Sarfa haina mpango na neno hilo. Wa min thamma, na kuanzia hapo sasa, fala yakbalu ma kana ala harfin wahidin, vile vile sarfa inakuwa haikubali kutafiti katika neno ambalo lina harufi moja, au ala harfaini, au neno lenye harufi mbili, bali hilo neno lenye harufi mbili idha kana mahdhufan minhu ba'd ahrufi, ikiwa kama zitakuwa zimeondoshwa baadhi ya harufi zake. Sawa, baadhi ahrufihi, baadhi ya harufi zake zikiwa zimeondoshwa. Wadhalika, ikiwa kama kuna harufi zimeondoshwa, sarfa inaweza ikachunguza ikabaini hapa kuna harufi zimefanyaje, zimeondoshwa katika hali za namna hiyo. Wadhalika, na kufanya hivyo, lianna aqalla ma tubna alayhi alasma'u almutamakkina, kwa sababu chini ya kile ambacho kinachojengewa katika majina yenye asili ya kubadilika badilika, wal af'alu almutasarrifa, na vitendo vyenye asili ya kupita katika mabadiliko ya aina mbalimbali, huwa thalathatu ahrufi. Kwa maana yake hapo kuna harufi ngapi? Tatu. Yaani ukiona kwamba kuna jina mathalan, lakini jina hilo ni katika asmaul mutamakina, ni katika majina ambayo yana tabia ya kufanyaje, kubadilika badilika, au ni katika kitendo ambacho kina tabia ya kubadilika badilika. Maana yake katika hali ya namna hiyo, hapo zipo harufi ngapi? Tatu. Hata kama utaziona mbili, jua ya tatu ipo tu. Mathal, mfano mtu akisema yadun, mkono, si unaona harufi ziko ngapi? Ye moja, dali, si unanielewa vizuri?
Naam.
Ngapi hizo?
Mbili.
Lakini angalia kitendo qul, sema, kuna harufi ngapi hapa? Moja, kafu, lamu mbili. Alafu ya tatu malillah, ninamwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malillah, ninamwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Wa taala.
Haya, hizi ukiona kuna ma, hii ma nini hiyo? Unasemaje namwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hiyo ndo maudhuu sarfi, ujue, yani maudhui ya ilmu ya sarfa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini asili ya neno yadun, asili yake nini? Yadyun. Sawa, kwa sababu ile ni ismul almutamakkina, ni jina ambalo lina uwezo wa kufanyaje? Wa kubadilika badilika. Ukiliona na harufi mbili, maana yake ipo harufi ambayo imefanyaje? Imeondoshwa. Kwa hiyo yadun, mkono, maana yake asili yake ni yadion, ambayo ya iye ni faul kalima, dali ni ainul kalima, na ye ni lamu alkalima. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa
Kwa hiyo yadiyun ndiyo asli, lakini imeondoshwa ikawa yadun litakhfifi Watafsihi, kwa ajili ya wepesi na ufasaha wa neno, ndio maana ikaja yadun, yadullahi fauqa aidihim. Sawa, mkono wa Mungu uko juu ya mikono yao. Nguvu za Mungu ujue, usije ukatafsiri mkono kwa maana wenye mavidole kama haya. Sawa. Lakini kuna neno qul, sema. Asili ya neno hilo ni qul, qul. Umeona? Qul, wao ina sakna, ina sakna na lamu ina sakna. Sawa, ikawa qul. Sawa. Kwa hiyo ikaondoshwa hii nini wau, kwa maana ainul kalima litakhawufi anil ittiqai sakinain, sawa, au lisukuniha wa ndimami ma qablaha, ikawa kwa ajili ya ina sikne na kabla yake kuna dhamma na mwishoni mwake kuna nini? Kuna sikne. Kwa hiyo zimekutana sikne ngapi? Mbili, neno halisomeki. Kwa hiyo ikabidi ipate udhuru wa kuondoka ili iache maisha yaendelee biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Yani hata sarfa inajua kabisa kuna vingine natakiwa vitoke ili maisha yafanyeje. Ndio mambo yako hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la tatu, malillah, maana yake aimunullaha, ninamuapa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa kuna kitu kinachoitwa ikhtisaru hikayati almurakkabi, pamepunguzwa mpandano wa maneno. Ndio malillah, maana yake aimunullah, namuapa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo sarfa. Thamara yake, matunda yake inatafiti majina ambayo yanayoweza kubadilika badilika, lakini na vitendo vyenye kuweza kubadilika, na wala haitafiti katika majina ambayo ni mabini yamejengewa hivyo yalivyo, na wala haitafiti katika majina ambayo ni katika dhamiri wala majina ya Kiajemi, na wala vile vile haitafiti katika vitendo vigumu vilivyoganda, mfano laisa na ndugu zake, na wala haitafiti katika harufi kwa aina zake tofauti tofauti. Sarfa haihusiki na hayo, kwa sababu inaona huu ni utoto utoto fulani hivi, wameuachia huko kidogo kwenye fani nyingine, wachunguze huko biidhnillah. Semeni inshallah.
Inshallah.
Lakini tukaona kwamba tasrifu haiwezi kupatikana katika neno ambalo limepungua ndani yake harufi tatu za asili. Likiwa ndani ya neno limepungua harufi tatu za asili, huwezi kuipata tasrifu kwa mujibu wa watu wa ilmu ya sarfa katika hali za namna hiyo. Lakini utaona neno linaweza likawa na harufi mbili, lakini ndani yake kukawa kuna harufi ambayo iliyoondoshwa. Lazima hii iliyoondoshwa, lakini likiwa ni jina mutasarrifa lina uwezo wa kubadilika badilika, yani jina mutamakina lina uwezo wa kuhama, au likawa mutasarrifa, yani kitendo ikawa mutasarrifa kina uwezo wa kuswarifika. Hapo ukiona herufi ziko mbili, jua kuna ya tatu ipo. Au jina likiwa ni mutamakina, ukiliona lina harufi mbili, jua ya tatu ipo. Ndiyo maana yake. Tukatoa mfano tukasema yadun, mkono, asili yake ni nini? Yadiyun. Sawa. Na tukatoa mfano wa kitendo ambacho mutasarrifa qul, ambayo ndani ya asili yake qul. Sawa. Lakini tukatoa mfano wa malillah ima. Sawa, maana yake aimunullaha, ninamuapa Mwenyezi Mungu. Malillah, aimunullah. Watu wa sarfa wanajua hivyo. Uliza,
Tumeona kwamba katika hiyo kul, je, pale Mwenyezi Mungu aliposema kul lillahumma malikal mulki tutil mulku man tasha, je, kwa hiyo inaingia hapo?
inaingia hapa qul, ndio hii sasa, qulillahumma. Sawa, na tunaweka kasra ile kwa sababu mbele kuna alifu na lam, manake ina sikne, ndio maana tunaweka kasra hapa. Qulillahumma malikal mulki. Sawa. Kwa hiyo majambo yanakwenda katika hali za namna hiyo.
Pili, tukaona katika hilo jengeo la kul, tukaona kama imetengenezwa kwamba kuna harufi zinatembea na sikne mbili. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kwa ajili ya haraka lazima ile hizo sikne ziondoshwe ili liweze jambo kusomeka. Sasa kwa nini inatolewa inatolewa harufi katika faul kalima?
Lazima tuweke haraka ili zisikutane sikne mbili. Zikikutana sikne mbili alisomeki neno. So unaona hapa tunasoma yani unaweza hata ukarani ni hatari. Lakini hii sasa ikiwa kama hapa itakutana na alifu na lam mathalan, Hauwezi kusema qul lahumma, si unaona inavyokuwa qul lahumma, inakuwa ngumu, ndio inabidi uitie haraka ya kasra, qulillahumma malikal mulki, yani unaitia haraka, inaitwa wahurikati bil kasra, inatiwa haraka kwa kasra, litakhawufi anil ittiqai sakinain, kwa ajili ya kuhofia kukutana sakina mbili, neno linakuwa alisomeki, linaleta shida.
Baba, sasa nauliza swali na hapo kwamba tumeona zikiwa sakina mbili neno litakuwa gumu kusomeka, lakini sasa tunaona katika maelezo ya hilo neno kwamba tunaona tunatoa katika faul kalima.
Sahih. Faul kalima, ainul kalima, lamul kalima. Manake hapa sasa hili neno lipo ala wazni fal, kwa maana fe ya neno na lam ya neno.
Kwa hiyo
Utakuja kuona kuna baadhi ya zingine, yani ya vitendo vinaweza kuwa ala wazni ma'al,
sawa.
alafu kuna inqilabu pia, vikitendo kinaweza kubadilika, fe ikawa mwanzo, yani fe ikawa mwisho, aini ikawa inafuatia, lamu ikawa, yani hivyo kitendo kinaweza kubadilika. Tutakuja kuona hapa katika darsa zinazokuja inshallah biidhnillah. Kuna mafalun, kuna ma'alun, sawa na mfano wa hayo. Allah ajalie kila la kheri. Ndugu zangu, tunasoma haya kwa ufasaha ili tuweze kufahamu vizuri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tuweze kufahamu vizuri maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin ala dawin sahih, katika mwangaza ulio fasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, na nikuelezeni tu kitabu tunachosomesha ni hiki, kinaitwa As-Sarfu Al-Kafi, ndio ambaye tunasomesha cha bwana mkubwa Aymanu Aminun Abdul Ghina. Huyu ndio bwana mkubwa ambaye tunasomesha kitabu chake. Kitabu hicho ni cha Ustadhu Lughawiyat wal Wakilu Sabiq li Kulliyati Al-Adabi Jamiatu Al-Iskandaria wa Raisu Markazi Lughati Al-Arabia Lil-Ajanib. Lakini kadhalika Ustadhu Al-Manahiji wa Turqi Tadrisi Lughati Al-Arabiyati Kulliyati Tarbiyati Jamiati Al-Mansura. Lakini pia kimeandikwa na Ustadhu Lughawiyat bi Kulliyati Dirasati Al-Islamiyati Wal-Arabia Lilbanin Jamiatu Al-Azhar. Lakini Ustadh An-Nahwi wa Sarfi wa Wakilatu Al-Adabi Jamiati Al-Mansura. Hivi ndio vidume ambao vimetia mkono katika kitabu hiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tusome katika ufasaha wa hali ya juu. Kwa hiyo tumekionyesha kitabu hiki ili wale wazee wa PDF wasitusumbue. PDF ya hicho kitabu hatuna PDF sisi tunacho hiki cha makaratasi. Kwa hiyo wewe kitafute katika PDF au nenda dukani upate kitabu hiki, utufuatilie hatua kwa hatua, mambo yatakwenda vizuri kabisa. Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayoyafanya Mola wetu tunapata thawabu, tunakuomba ya Allah thawabu zetu zipeleke kwa wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Darsa lijalo tutakwenda kutazama thamaratu sarfi, matunda ya ilmu ya sarfa ni nini matunda yake insha Allah. Hapa mkononi mwangu ninayo laptop hii HP. Hii ni maalum sana, imetumwa na ndugu zangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala kutoka katika ardhi ya Oman. Lengo la msingi ije ifanye kazi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu huyu kasema, mashallah, kazi mnayoifanya ni kubwa na mimi naiona siku zote. Bila shaka natoa laptop hii ije ifanye kazi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lengo la msingi tuboreshe studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Amejitolea. Huyu ni mja wa wema, ni mja ambaye si tajiri bali moyo wake umejaa utajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zetu ni dua, tunaandaa dua maalum kwa ajili ya ndugu yetu huyu aliyejitolea laptop yake kutoka katika ardhi ya Oman. Ingawa wapo wengine ambao bila shaka kutoka katika ardhi ya Oman wamesema na tayari wametununulia kamera na zipo njiani, na zikifika pia tutakuonyesheni na tutaandaa dua kwa ajili yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bado tunahitaji laptop za kutosha kabisa, na bado tunahitaji desktop za kutosha kabisa, na bado tunahitaji kamera, mataa, maiki, stendi na kila kile ambacho wewe unakijua kikiwepo katika studio yetu itatengeneza muonekano uliokuwa bora, na tutafanya kazi zetu kwa usasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe unamjua tajiri gani ambaye ukimfikishia ujumbe huu bila shaka naye itakuwa ni sehemu maalum ya kuweza kulichangia jambo hili. Fikisha ujumbe huu, Allah atakulipa kwa jitihada ambayo wewe umeifanya, na wewe ukawa ndio sababu ya sisi kufanikiwa katika malengo yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, biidhnillah, hapa mkononi mwangu nina laptop nyingine hii. Hii laptop biidhnillah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa ndugu yangu. Yeye huyu ndugu yangu yupo katika ardhi ya Kenya, yani nchini Kenya hapo. Yeye kasema mimi ninayo na kazi ninaiona, matunda ni mazuri, watu wanapata ilmu, basi insha Allah nami nitatoa laptop yangu hii. Sisi tutanyanyua mikono na kumwambia Allah, ya Rab, mja wako huyu kalifanya hili, si kwa maana yeye ni tajiri sana, si kwa maana yeye kwamba yeye alikuwa hana kazi nayo, la, bali amefanya hivyo kwa kuona kazi kubwa tunayoifanya, sapoti yake ni muhimu kwetu ili mambo yaweze kwenda mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndio hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.